Na Mungu wangu unayeishi na kudumu milele yote, uinuliwe mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, na ukatukuzwe wewe peke yako katika siku hii ya leo na saa hii ambayo Bwana umetuwezesha watoto wako kukaa katika hema yako. Twajitiisha chini ya mkono wako ulio hodari saa na wakati huu, tukijikabidhi chini yako Roho Mtakatifu katika uongozi wako, na tena kama mwalimu wetu jioni ya leo unapokwenda kutufundisha, twajiweka wakfu chini ya mkono wako sasa, napotiisha kila nafsi iliyoko mahali hapa chini ya uongozi wako na chini ya mamlaka yako. Roho Mtakatifu kapate kusema nasi. Sema na mioyo yetu, sema na nia za mioyo yetu, sema na hisia zetu, sema na ufahamu wetu, sema na roho zetu. Sema Bwana kwa utukufu wako Baba. Twajitiisha chini ya mkono wako sasa tunapokaa mezani pako, ili Bwana ukapate kutupa chakula ambacho umetuandalia jioni ya leo. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo ndio tumeanza. Tunaomba neema yako ikaendelee kuwa pamoja nasi mpaka siku ile ya Jumapili. Ni kwa utukufu wako Baba, twajiweka sasa wakfu mikononi mwako, tukikushukuru kwa muda huu ambayo Bwana umetupa tukae maguuni pako. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ni siku njema na jioni njema ambayo Bwana ametupa. Neema ya Mungu inatosha kwa ajili ya nafasi hii ambayo amemkirimia kila mmoja. Amina. Mungu akubariki uliyepata nafasi ya kuweza kuja nyumbani kwa Bwana. Wageni karibuni, Mungu awabariki kwa kuja kututembelea. Karibuni sana. Tunawapenda wageni, karibuni sana. Frank, Mungu akubariki kwa kututembelea. Amina. Basi leo ikiwa ni siku yetu ya kwanza ya semina, tunajiweka mikononi mwake Bwana akaseme nasi, na somo ambalo tunalokwenda kujifunza ni udhihirisho wa Mungu katika kumzalia Bwana matunda. Mimi ni mwalimu, napenda kuandika udhihirisho wa Mungu katika kumzalia matunda. Matunda. Udhihirisho wa Mungu katika kumzalia matunda. Nilikuwa ninatafakari nini Bwana anataka tujifunze katika semina hii. Yaani leo ndo akaniambia hebu nitasema na nyinyi kuhusiana na udhihirisho wangu katika kunizalia matunda. Na kwa nini tunajifunza udhihirisho katika kumzalia Bwana matunda? Kwa sababu udhihirisho wa Mungu ndio unaoweza sasa kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Udhihirisho wa Mungu ndio unaoweza kuzaa matunda na sio sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anapojidhihirisha mahali, matunda yanazaliwa. Haleluya. Ukisoma katika Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 29, sura ya kwanza mstari wa kwanza, mstari wa 29 anasema, na mstari wa 29 anasema, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu. Ametoa, aliwapa hao, alimpa huyu mtu kila mche unaotoa mbegu, na akasema Na kila mti ambao matunda yake yana mbegu. Kila mche unaotoa mbegu, mche unaotoa mbegu na mti unaozaa na matunda, sorry, matunda yaliyo na mbegu, yaliyo na mbegu. Nimeshangaa sana katika neno hili. Siku zote nimekuwa nikisoma, mimi nilikuwa nasoma kawaida tu, lakini leo naona Bwana amesema kitu chengine. Akasema, kwa nini anazungumzia habari kipande ambacho nataka kusimama nacho ni cha matunda yake yana mbegu. Yaani mti ambao matunda yake yana mbegu. Hapo kwenye matunda yenye mbegu, hapo ndipo ninapotaka kusimama ili tuweze kuangalia tunajifunza nini hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mti wenye matunda, mti wenye matunda yenye mbegu. Kwamba kwanza amewapa mche. Yaani mche ina maana ndio ule mwanzo kwamba nimeenda kuchukua. Kwa hiyo nimeenda kuchukua mche nikaja nikapanda. Kwa hiyo Mungu aliachilia miche ya mbegu ili iweze kuota, ndipo sasa uzao upatikane mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa ile miche ikazaa, na ilipozaa ikazaa miti ambayo, kwa sababu miche yenyewe ambayo iliyoachiliwa mahali hapo ama kwenye ardhi ilikuwa ina mbegu ndani yake. Mbegu haionekanagi kwenye mche, lakini ukishaweka ule mche kwenye ardhi ndio utaanza kuiona mbegu, maana utaona inaanza kuchipua. Kwa hiyo Mungu alianzisha na mche ambao ulikuwa una mbegu ndani yake, mbegu isiyoonekana, na mbegu hiyo sasa ndiposa ikazaa mti, ikazaa mti, na ule mti ukaja ukazaa matunda, matunda yakapatikana kwenye mti ule, na matunda yale yaliyopatikana kwenye mti ule, matunda yale yakawa na mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Matunda yale yakawa na nini? Na mbegu. Sasa matunda haya ambayo yaliyokuwa na mbegu maana yake ni nini? Hapa sasa ndio inaleta ule udhihirisho wa kuongezeka. Amina. Kuongezeka. Alianza na mbegu na mche, na huo mche ulikuwa ni mmoja tu, lakini ukazaa mti, na ule mti ukazaa matunda mengi. Sasa yale matunda ndani yake, sasa ile mbegu iliyoko ndani yake, ndiposa wakaambiwa wale sasa. Lakini wanapokula, ina maana kwamba kila wanapokula wahakikishe wanapanda mbegu inayotokana na yale matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila wanapokula wapande mbegu ambayo inayotokana, yani mbegu inayotoka katika yale matunda, ndipo sasa walitakiwa kupanda ili maongezeko yaweze kuongezeka. Haleluya. Ili maongezeko yaweze kuongezeka, kwa maana kwamba tunda likiliwa, mbegu irudishwe ardhini. Haleluya. Tunda kila linapoliwa, mbegu lazima irudishwe wapi? Ardhini. Na kama hakuna mbegu itakayorudishwa ardhini, ina maana kinachokuja kutokea ni nini? Ni ukame, jangwa. Kwa sababu mti ule ule mmoja una umri wake, na umri wake ukifika utaisha kuzaa. Na utakapoisha kuzaa na mbegu haikumwaga, haikuwa inawekwa, inarudishwa ardhini, matokeo yake ni kwamba chakula kitakosekana tena kwa mtu huyu. Haleluya. Kwa sababu matunda yale atakula, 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 na kila mwaka atakuwa anavuna, anakula, kila mwaka anajua machungwa mwezi fulani, machungwa mwezi fulani, anakula, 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 lakini itafika wakati atakuja kushangaa kuona kwamba ule mti unaanza kupunguza kuzalisha. Na unapoendelea kupunguza kuzalisha, ndiposa sasa shibe yake itaanza kupungua. Na shibe yake ikianza kupungua, ina maana kwamba hali yake itaanza kurudi chini na kuwa duni, na matokeo yake atafika kwenye ukame. Kwa sababu ule mti utafika mahali ambapo hautakuwa na uwezo tena wa kuweza kutoa tena matunda, kwa sababu umezeeka, una umri wake. Ni hata ni binadamu ndio hivyo, mwanadamu akifika umri fulani hawezi tena kuzaa, na kwa sababu hawezi kuzaa, ina maana kwamba mtu huyu kama Alikuwa anakula matunda, anakula matunda, anatema mbegu, anakula matunda, anatema mbegu. Nafika umri sasa anataka watoto, awatoe wapi sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alimaliza mbegu zote. Haleluya. Kwa hiyo ni sawasawa na hiyo, hamna tena mbegu. Msichana alikuwa anatoa mimba, kazi yake ni kubeba mimba, kubeba mimba, anatoa, anabeba, anatoa, anabeba, anatoa. Inafika mahali sasa anataka kubeba mimba, hakuna tena mimba. Kwa hiyo unakuta kwamba matokeo yake yanabaki kuwa nini? Tumbo linakuwa jangwa, ama kiuno kinakuwa jangwa. Kwa hiyo unakuta mtu hawezi tena kuzaa. Sasa hapa amesema na sisi kuhusiana na mti kama mti kama mfano. Lakini sasa ndo alikuja akaileta sasa kwao. Akasema sisi tuliokoka twapaswa kumzalia Bwana matunda. Twapaswa kumzalia Bwana matunda. Matunda. Na sasa matunda haya tunayotakiwa kumzalia Bwana yanatakiwa yatokane na mbegu ambayo ilitoka kwenye mti, ambayo chimbuko lake ni mche, ambaye Bwana ametupa neno. Bwana ametupa sisi neno lake ambalo ndio linatubeba na ndio uzima wetu na ndio linatuendesha katika maisha yetu na ndio linalotubeba katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Pasipo neno la Mungu hatuna safari ya kwenda mbinguni. Pasipo neno la Mungu hatuna wokovu. Pasipo neno la Mungu hatuna uzima. Wala pasipo neno la Mungu hatuna safari, yani mwendo wetu unakoma. Na ndio maana ukija ukiangalia utakuta kaa sana bila kusoma neno la Mungu, utaanza kuona kugundua ukame ndani yako. Utaanza kuona tu kwamba unapungukiwa. Utaanza kuona kwamba unakuwa mtu wa kawaida. Maanake ni kwamba kile ambacho kilichokuwepo ndani kimeanza kuisha wakati wake. Kwamba nilikula mwaka jana, kile chakula nilikula mwaka jana, je, ndio nataka kinitunze mpaka mwaka huu? Hapana. Chakula nilichokula juzi, je, ndio kinatakiwa kinitunze mpaka leo? Hapana. Ina maana kilikuwa na muda wake, kwa sababu kina muda wake wa kufanya kazi ndani ya tumbo langu, kina muda wake wa kupeleka virutubisho katika mwili wangu, na kina muda wake wa kuondoa waste, uchafu ambao hautakiwi. Baada ukishajichanganua na kutengeneza vile virutubisho ambavyo vinatakiwa kwenda kila eneo husika kulingana na nilichokula, basi na ile waste ina muda wake wa kutoka. Kwa maana kwamba hata ile waste, kwa maana ule uchafu utakapobakia tumboni, bado inakuwa ni madhara tena kwangu mimi. Haleluya. Kwa maana kwamba mbegu haitakiwi kuendelea kubaki kwenye mti, kwa maana kwenye matunda. Haleluya. Kwa sababu ina eneo lake la ile mbegu kukaa. Kwa maana hiyo sasa unakuta mimi ambaye nimeokoka, na mimi sote tumeokoka hapa. Amina. Mimi ambaye nimeokoka, chimbuko langu ni Kristo Yesu ambaye ndio mche uliopandwa. Sababu Kristo alitoka mbinguni akapandwa, akaachilia mbegu ambayo kwa mbegu hiyo ndiyo ambayo natakiwa mimi, mbegu hiyo ndio inatakiwa izae, itoe mti sasa, mti ambao utazaa matunda, na matunda ndio sisi. Sisi ndio matunda ya mti ambaye ni wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni matunda ya mti ambaye ndio wokovu. Na kama sisi ni matunda ya mti ambaye ni wokovu, ina maana tunapokula katika wokovu, tunapokula chakula ambacho ni katika wokovu, na kula chakula katika wokovu ni kuyaishi, kuyatenda na kuyachuchumilia yale yampasayo Kristo ambaye Bwana alituachia, sawa sawa na mapenzi yake, sawa sawa na neno lake. Hicho ndio chakula sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa mimi ni tunda, na kwa sababu mimi ni tunda, ndani yangu kuna mbegu, kwa sababu mche ambao Kristo Yesu aliupanda ulikuwa na mbegu ndani yake. Hakupanda mche ambao ni tasa, kwa sababu alimwaga mbegu moja ili ulimwengu uokolewe kwayo. Na kwa sababu alimwaga hiyo mbegu kwa sababu ulimwengu uokolewe kwayo, ina maana kupitia mche ule mmoja mbegu ni nyingi sana, na ndio maana leo tunaona wokovu umetapakaa. Wakati wa Matendo ya Mitume wokovu ulitapakaa kila mahali, kwa sababu walienda mpaka miisho ya nchi. Na hata Yesu aliwaambia katika ile Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa 8 kwamba kaeni kwanza hapo msubiri mpaka nitakapowaletea nguvu, mpaka mtakapopokea ile nguvu.
Kwa nguvu hiyo ndio mtaweza kuzaa matunda. Kwa nguvu hiyo ndio mtakapoweza sasa mbegu ambazo zilizoko ndani yenu zitaweza kuchipuka na zitaweza kuingia kwenye ardhi na ardhi ile itaweza kuzaa matunda. Kwa hiyo wakakaa pale ndani, wakakaa pamoja, wakiomba pamoja mpaka nguvu zikawajilia za Roho Mtakatifu, ndiposa wakasimama wakiwa na nguvu mpya kwa ajili ya kumzalia Bwana matunda. Na matunda ambayo walimzalia Bwana sio matunda tu, kwa sababu hata katika hali ya kawaida ya hapa duniani hatuwezi kuona mkorosho ukazaa machungwa, na hatuwezi kuona mti wa mchungwa ukazaa mkorosho. Manake ni kwamba kile ambacho walikifanya wao, walimzalia Bwana matunda kutokana na mche huu, kwamba kulikuwa na mtiririko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa na mtiririko. Labda nichore kwa hivi kwamba mche ndio huu. Kwa hiyo sasa ningeanzia chini, maanake mti hauendi chini, unaenda juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningeanzia chini ndio ingeleta maana. Mche umemwaga kwenye mbegu ambaye Kristo Yesu ndio amemwaga kwenye mbegu. Huu ndio mche sasa umemwaga kwenye mbegu, kwenye ardhi ambaye ndio Yesu. Mbegu ile ilimwagika pale chini ambayo ni mche huu uliokuwa na mbegu ndani yake. Kwa maana ndani ya Kristo Yesu kulikuwa kumebeba mbegu nyingi sana, mbegu nyingi sana za kuweza kuufikilia ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa na utajiri wa kutosha pale ndani ya Kristo Yesu, ambao kwa utajiri huo leo hii hatuhitaji kuuliza kitu, tunahitaji kutambua, tunahitaji kufahamu kwamba ndani ya Kristo Yesu hakuja yeye tu kama mtu, hakuvaa tu mwili kwamba ndio aende pale msalabani akateswe. Hapana, ndani yake kulikuwa na uzao. Ndani yake kulikuwa na uzao, tena sio uzao wa mtoto mmoja ama wawili. Kulikuwa na uzao ambaye mahesabu yalipigwa mbinguni kwamba ni uzao wote ulioko ulimwenguni ulikaa ndani yake. Amin. Kwamba ule uwezo ambao ulikuwa ndani ya Kristo Yesu ulikuwa ni wa kubeba ulimwengu mzima, hata wote, hata mmoja asipotee, hata huyu mmoja asipotee. Kwa hiyo hiyo ndio mbegu ambayo Kristo Yesu aliachia hapa. Huo ndio mche ambao ulikuwa umebeba mbegu. Kwa hiyo sasa alikwenda nao, akaenda nao, akawa na wanafunzi wake. Akawa na wanafunzi wake. Ndio maana hapo ndio uweze kuelewa kwamba, nisikilizeni niwaambie, hapo ndio utakuja kuelewa kwamba kwa nini Yesu Kristo hakukusanya kanisa. Sasa hapo msinielewe vibaya, mimi nafundisha kitu kingine. Nafundisha habari ya kuzaa matunda. Kwa hiyo kuna mifano ambayo lazima niitoe. Ndio hapo utakuja kuelewa kwamba kwa nini Yesu hakuanza kanisa. Kwa nini Yesu hakukusanya watu wengi akawa nao? Kwa nini? Wako wale waliokuwa wanamfuata, lakini kila mmoja aliyemfuata alikuwa na sababu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yeye kama yeye, watu aliohusika nao ni wale wanafunzi 12 peke yake. 12 tu. Na wale 12 kila mmoja alikuwa amebeba kusudi ndani yake. Kila mmoja alikuwa anatakiwa anyonye kutoka kwenye shina hili ili sasa aweze kuzaa na yeye matunda. Wote, hata Yuda naye alikuwepo kwa kusudi hilo alilokuwa ameumbwa. Sio kwamba alikuwepo na Yesu kwa bahati mbaya. Alikuwepo ili andiko litimie. Alikuwepo ili Yesu Kristo akamilishe ile kazi, mbegu ile iweze kuingia kwenye ardhi sasa, iweze kuota. Kwa hiyo wale 12 Yesu Kristo alishughulika nao hao tu kumwaga mbegu kwao, na wakanywa katika ule mche na wakaendelea. Ndipo alipowaambia msiondoke hapa Yerusalemu, msiondoke hadi nitakapowaletea, mtakapopokea nguvu. Kwa hiyo hapa sasa wako kwenye chumba wanasubiri wapokee nguvu. Na walipopokea nguvu, tunaona walitokea tena wakaendelea. Walipoendelea ndio ukienda kwenye Matendo sura ile ya 4 ndio unaanza kukutana sasa na vitu ambavyo wanafanya. Yaani ile mbegu iliyotokana na Kristo Yesu ilianza kujidhihirisha katika sura ya pili. Lakini katika kujidhihirisha kwenye sura ya pili kitabu cha Matendo ilikuwa ni kwa ajili ya uzao. Lakini hapa kwenye Matendo sura ya 4 ilianza kudhihirisha ule uweza. Nisikilize. Wewe unajuaje mbegu inakwenda kwenye ardhi alafu inaotaje? Ule uweza ambao unaofanya mbegu katika ardhi iweze kuchipuka mpaka mti uje uwe mkubwa kama mti kama vile. Ule uweza sasa, ile siri ya ule uweza, ndiposa Yesu Kristo aliwapa hawa, Ndipo katika Matendo ya Mitume sura ya 4 ikaja ikajidhihirisha mahali pale. Na ilipojidhihirisha, ndio maana ule upinzani, ile nguvu ya mvutano inaokaaga kwenye ardhi ambayo inasimama moja kwa ajili ya kuinua na moja kwa ajili ya kuzuia, Bwana aliwapa hao. Na ndio maana walipoanza katika Matendo sura ya 2, wakaanza kuhubiri, wakaanza kufundisha, watu wakachomwa mioyo, wakauliza tufanyeje sasa? Haya, wakaambiwa okokeni mbatizwe, wakadumu katika fundisho la mitume. Ile nguvu ya mvutano inayokaa kwenye ardhi ambayo inazuia mbegu isiote ndio ilikuja kujidhihirisha katika sura ya 4, kwa sababu sio kila mbegu utakayoipanda itaota. Amen. Sio kila mbegu utakayoipanda itaota, kwa sababu kuna nguvu ya mvutano katika ardhi ambayo inazuia. Kwa hiyo kuna nguvu ya mvutano katika ardhi ya ulimwengu wa roho ambayo inaozuia sasa mbegu ambayo inatakiwa kuota inapoenda kwenye ardhi isiote. Haleluya. Isifanye nini? Isiote. Na kwa sababu hiyo sasa hawa walisimama wakakabiliana, walikabiliana na mamlaka. Walikabiliana na mamlaka ndipo wakaweza kuvuka eneo hili. Walikabiliana na mamlaka. Fahamu, katika hali ya kawaida Mungu alipomwambia mtu kwamba amempa kutawala, amempa kumiliki, amempa kutawala chini ya maji, kwenye maji, baharini, amempa kutawala ardhi, amempa kutawala anga. Kuna falme zinazotenda kazi. Kuna falme zinazotenda kazi chini ya ardhi, na kuna falme zinazotenda kazi katika ulimwengu huu tunaoishi, na kuna falme zinazotenda kazi katika anga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi natakiwa kumzalia Bwana matunda, natakiwa kuongezeka kimaisha, kivyovyote vile ambavyo ninavyoishi. Kiwokovu pia natakiwa niongezeke. Haiwezekani nikaokoka na nikawa na miaka 20 niko pale pale, sikui, naenda mbele narudi nyuma, naenda mbele narudi nyuma, nasimama naangalia watu, naenda mbele narudi nyuma, naenda mbele, niko pale pale nacheza dance. Haiwezekani. Kuna mahali mamlaka imenishikilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Kristo Yesu alipowaambia msiondoke kwanza hapo mpaka niwape ile nguvu, nguvu ambayo itawapa ninyi uwezo wa kuvuka na kushinda ile mamlaka ambayo izuiayo. Amina. Na kwenye mbegu ambayo inayomwagika kwenye ardhi katika hali ya kawaida kwamba ni mbegu ya mmea katika uhalisia. Sasa ina maana kuna mbegu, unaweza ukapanda mbegu tatu ikatoka moja, mbili zikafia huko ndani. Ukapanda, ndio maana watu wanapanda mahindi alafu wanarudi tena kuja kurudishia, kwa sababu kuna ambazo zinakuwa zimekamatwa kule, na zinapokamatiwa kule haziwezi kutoka tena hizo. Haleluya. Kwa hiyo inabidi wanarudi tena kwenda kurudishia ili waweze kuvuna. Ikifika wakati wa mavuno waweze kuvuna. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba mbegu hii ama mche huu ambaye ndio Kristo Yesu aliachilia kwenye ardhi, na mpenyo wote huu walivuka hapa kwenye mamlaka hii, na walipovuka kwenye mamlaka hii ambayo ilikuwa ndio kama imesimama kama kizuizi, ambapo ukisoma kitabu nasema hivi kwa sababu leo naweka utangulizi. Kwa hiyo naenda naweka utangulizi, kesho ndio tutaanza kuingia ndani. Wakati ambapo mitume walipokuwepo katika Matendo ya Mitume wakitenda kazi ya Mungu, mbegu ambazo walizokuwa wamekula wakiwa kama wanafunzi, kwa sababu wao sasa ndio zao hili, ndio matunda yaliyotokana na mti huu ambao Kristo Yesu alipanda, kwa sababu ndio walikaa chini yake wakafundishwa. Yesu akachukua muda wake wa kutosha usiku na mchana akisema nao. Kwengine alikuwa anaenda tu atasema, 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 atafanya muujiza, lakini akifika kwa wale wanafunzi wake alikuwa anakaa nao chini, kwa sababu alikuwa anajua huo ndio wakati ambapo alikuwa anamwagilia maji, ni kama mvua vile, alikuwa ndo ananyeshea na kuhakikisha kwamba anapalilia kile ambacho alichokiweka kwenye ardhi ili kiweze kuinuka na kuweza kuzaa matunda, kwa sababu wanafunzi hawakujua nini kilichokuwa kinaendelea wakati huo. Hawakujua kwamba wao walikuwa wanaimarishwa kwa sababu Kristo Yesu ataondoka. Hawakujua kwamba wao ni matunda ambayo itafika mahali ambapo watakuwa wanakula wao ni mti sasa, watakapokuwa wanakula yale matunda Ambayo yametokana na mche huu, mbegu wasitupe. Yaani hiyo ndio ilikuwa inatakiwa kwao. Sasa ukija ukiangalia hali tulio nao leo ya wokovu, tunakulaga matunda alafu tunatupa mbegu. Tunakula matunda tunatupa mbegu. Tangu watu walianza kula matunda mpaka leo hii. Ndio maana leo unakuta kwamba wokovu haueleweki. Wokovu hauwezi kusimama kwa sababu ziko mbegu nyingi zimetupwa ambazo zilitakiwa zipandwe, na kwa sababu zilishindikana kupandwa, hazikuweza kupandwa. Mti ule uliokuwepo, huu mti unazeeka sasa, muda wake unaenda ukiisha. Haleluya! Muda unaenda ukiisha, na siku zinavyozidi kuelekea, nguvu za kuzaa zinapungua, na nguvu za kuzaa zinazopungua. Kwa hiyo kuna kitu kinachotafutwa ambacho hakipatikani sasa. Kweli ya Mungu haipatikani tena sasa hivi. Kweli ya Mungu imekuwa ni ngumu sana kuipata. Ukienda field kila siku injili inahubiriwa. Wako watu wanahubiri kila mahali na tunahubiri kila siku. Na makanisa tunayo mengi na tunahubiri kila siku. Lakini nasema kwamba kutokana na mbegu hii ambayo nitakuja kuanza kuielezea kesho, ndio ilikuwa imebeba hii ndani yake. Hii ndio mbegu iliyokuwa imebebwa pale ndani. Kwa sababu Kristo Yesu alipokuja, kwa maana ya kuja kama mche, hakuja, sio kwamba mche uliopandwa pale chini kwenye ardhi haukuwa na PO box, haukuwa unaeleweka. Kulikuwa unaeleweka. Kwa sababu gani? Mungu alikaa miaka 2000 na akiuandaa mche huo, akiandaa ni jinsi gani utakavyowekwa kwenye ardhi, akiandaa kwamba ni matunda ya aina gani yanayotakiwa kuzaliwa kutoka kwenye mche huo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa established, kikiwa Mungu mwenyewe amekitengeneza akiwa na uhakika kwamba nikiachilia mbegu hii ikaenda kwenye ardhi itazaa matunda haya. Leo iweje anasema nilipanda matunda, nilipanda mzabibu mwema. Sasa mbona mzabibu mwitu umeota hapo? Umetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Imekuwaje kwamba mche uliopandwa ni Kristo Yesu? Kristo Yesu ambaye Biblia inamtamka hana mawaa. Yesu hana mawaa. Na usiniulize swali ukaniambia yeye ni Mungu. Hana mawaa. Hana doa. Hana kunyanzi. Yaani kwa maana yake ni kwamba mbegu ambaye Mungu aliamua kwamba ije ikapandwe huku duniani, aliikagua na kaiona haina doa, haina dosari, kwamba inastahili kupandwa na ikipandwa itaota. Sasa swali linakuja ambalo sisi tulioko mahali hapa, neema ya Mungu itutoshe, na leo uende na swali lako hilo ukajiulize na ukatafakari ukiwa kitandani mwako. Imekuwaje kwamba Kristo Yesu asiye na mawaa, asiye na doa, asiye na kunyanzi? Ndio maana nimesema kwamba usijiulize ukasema tu kwamba Yesu alikuwa ni Mungu. Yesu alikuwa ameuvaa mwili. Kumbuka alipokuwa hapa duniani alikuwa si Mungu, pamoja na kwamba alikuwa Mungu, kwa sababu aliuvaa mwili wa udhaifu. Hali ambayo tulionayo kama wanadamu alikuwa nayo. Maumivu ambayo tunayo leo sisi kama wanadamu alikuwa nayo. Hisia ambazo tunazo kama wanadamu alikuwa nazo. Tamaa ambazo wanadamu wanazo zilikuwa katika mwili, na angeziendekeza angeweza kwenda nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Kristo Yesu aliweza akayashinda yote, kwa maana hakuwa na mawa, hakuwa na doa, hakuwa na kunyanzi. Sasa ukiangalia, hiyo ndio mbegu ambayo Mungu alikusudia ipandwe, akijua kwamba mti huu unaokwenda kutoka katika mche huu unaokwenda mti unaokwenda kuchipua kutoka kwenye mti huu, jamani, si ndio unatakiwa ufanane na hiyo? Si unatakiwa ufanane na Yesu? Si maana nasema tukatafakari vitandani mwetu, kuna kitu gani kimeenda mbaya sasa hivi? Ni kitu gani kimeenda makosa sasa hivi mpaka tumekuwa sisi tumekuwa wakora kuliko wakora wenyewe? Yaani tumekuwa wakora kuliko hata shetani. Kuna wakati mwingine hata shetani anashangaa, mbona mwanisingizia? Yaani sisi tuliookoka tumekuwa wabaya, tena wabaya kuliko hata wasioamini. Biblia inasema kwamba asiyejua kutunza wakoo ni mbaya kuliko asiyeamini. Mimi nasema kwamba tumekuwa wabaya kwa sababu hatutokani na hii mche. Kuna tatizo mahali limetokea. Kuna shida mahali imetokea. Ubaya unatoka wapi? Ukora unatoka wapi? Ujambazi unatoka wapi?
Hila inatoka wapi? Fitina zinatoka wapi? Maisha yasiyomstahili Kristo yametoka wapi? Kwa sababu kama mche ndio huu ulioachiliwa kwa ajili ya kuokoa, umebeba capacity ya kuweza kucontain ulimwengu mzima. Kwa maana yake, kwa nini nasema hivi? Hatuwezi kusema kwamba kikapu kilijaa. Kwa hiyo kwa sababu kilijaa, sisi ni wa mwisho mwisho. Kwa hiyo sasa tuangukia huko, samaki zikijaa kwenye kikapu wengine wanaanguka, basi sisi ndio tunaanguka. Si kweli. Ni kwamba capacity bado ipo, uweza bado upo mpaka ile mwisho. Yaani kwamba uweza umekaguliwa, umetengenezwa na ukakaguliwa kulingana na muda mpaka pale mwisho ambapo Bwana sasa ndio anamalizana na dunia hii. Ndio maana ametoa mpaka na nafasi. Ina maana kwamba mpaka wakati wa dhiki kuu kikapu cha Yesu hakijajaa bado. Ndio maana bado kuna nafasi kwenye dhiki kuu pia. Kwa maana kwamba mpaka siku ile ambapo anakuja kukunja kunja karatasi dunia hii kama karatasi ambapo haitakuwepo tena. Sasa wakati huo ndio kikapu chake labda kitakuwa kimejaa ama kitakuwa hakikujaa, kwa sababu kuna wengi wamekubali wakaenda zao wapi? Kule kusikofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukikaa chini na kuanza kujiuliza, mche huu ambao ulipandwa, ambao unatakiwa kuzaa matunda, mimi hapa natakiwa nizae matunda, matunda yanayotokana na maisha ninayoishi, tabia nilizo nazo, maneno yanayozungumzwa na kutoka katika kinywa changu, muonekano wangu, chochote ninachofanya lakini lazima liakisi tunda la Kristo Yesu, kwamba linatokana na mche ule wa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuwa ni ajabu sana mimi niende pale kwenye mchungwa wangu chini nianze kuona maembe. Nitatafuta, nitabaki naangalia na tazama na nitashindwa kuelewa ni nini. Na mpaka nitaita watu waje wakaangalia, jamani, mimi huu ni mchungwa, niambieni maembe yametoka wapi? Mwisho tutaanza kusema kuna mchawi amekuja, kuna mchawi amekuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hicho ninachosema kwamba kuna shida iko mahali, kuna mahali mchawi alikuja usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapanda magugu yake. Haleluya. Lakini all in all, tunatakiwa kumzalia Bwana matunda. Na matunda tunayotakiwa kuyazaa ni matunda yanayofanana na kweli ambayo ndiyo mbegu iliyopandwa. Kwa hiyo mti ule sasa unaochipuka juu, mti ule umejaa kweli. Umejaa kweli ndani yake. Kwa hiyo mimi kila ninapochukua tunda nakula katika mti huo, ina maana nakula kweli ya Kristo. Kwa hiyo ninapokaa na kusikiliza neno mahali popote nilipo, weza nasoma, nimesikia kwenye redio, niko kanisani kwangu nasikia, na tafakari mwenyewe, na vyovyote vile ninavyosikiliza neno ni kwamba nachuma kutoka kwenye nini? Kwenye ule mti. Na ninapochuma kutoka kwenye ule mti, ruhusa nimepewa kula, lakini mbegu mwaga kwenye ardhi. Maana yake ni kitu gani? Maana yake kila ninachokula, lile tunda ninalokula linalotokana na mti ule, jamani, linanipa mimi kushiba. Na linaponipa mimi kushiba, ina maana lazima na mimi niachilie, nitoe mwingine aweze kupokea kutoka kwenye hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile mbegu niiweke kwenye ardhi iweze kuota, kwa maana ardhi nyingine tena iweze kuotesha mbegu ambayo mimi nimeila, nimekula tunda lake, na kwa sababu nimekula tunda lake na yeye nimempa mbegu, mbegu sasa na ikaote tena kwake. Haleluya. Sasa kutupa matunda kumetuletea ukame. Kutokujali matunda kumetuletea ukame. So mimi kama mwanadamu, kama mtu niliyeokoka, kama mtumishi wa Mungu, kama mtu ambaye ni mtendakazi ndani ya kanisa, ina maana kwamba kama nimeokoka na kama mtumishi wa Mungu, ina maana kwamba kuna kuinuliwa katika maeneo yote hayo mawili. Katika wokovu kuna kupanda. Tumeona wale wamekula na Yesu, wamekula kutoka kwenye chimbuko la Yesu, tumeona walivyokuwa wanapanda. Na mimi sasa, sisi tumepokea kutoka hapo, na tunapopokea hapo tunaenda, tunatakiwa tufanyeje? Tuendelee kukua, tunapanda. Yaani sisi tuko hapa tunaendeleza hii connection. Kwa hiyo hapa ni kanisa, kwa sababu hapa ni mitume. Kwa hiyo sisi tumepokea hapo, sasa sisi ndo kanisa, ndio uzao wetu huu. Tunaenda sasa na huu mti unaendelea, unaenda, maana yake hauwezi kukatika. Sasa mimi ambaye niliyeokoka nataka kupanda, Nataka kukua kiroho, nataka kuinuliwa. Nitainuliwaje? Hema yangu itapanukaje? Ardhi yangu itaonekanaje kwamba imezaa, imestawi? Sina maana lazima mimi nitupe mbegu chini. Kwa hiyo nikitupa ile mbegu chini, si ndio ustawi utaonekana pale kwamba kuna watu watakaokuwa wanakula kutokana na mbegu hii, watakula kutokana na ule mti utakaokuwa umeota pale, kwamba ule mti ninaopanda utazaa matunda na watu watakula. Kwa hiyo nao wataongezeka na mwingine ataongezeka. Sasa kitu ambacho nimefundishwa ama nimejifunza leo ni kwamba mimi kama kanisa, kama mwana wa Mungu, weka pembeni mambo ya utumishi, mimi kama mwana wa Mungu nataka kuinuliwa, lazima nihakikishe kwamba najali mbegu inayotokana na ule mche wa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nihakikishe kwamba nakula tunda halisi linalotoka kwa Kristo Yesu, ambayo kwenye mti huo, na kwa sababu tumeokoka, ina maana tunakula kutoka hapo. Sasa mimi ninayekula kutoka hapo, natakiwa niwe makini sana na mbegu inayotokana na tunda ambalo ninalokula. Kwa hiyo kuinuliwa kwangu, kusogea kwangu, kustawi kwangu kutatokana na jinsi gani ninavyoitreat ile mbegu, ninavyoishughulikia ile mbegu baada ya mimi kula lile tunda. Amina. Kwamba mimi nimekula tunda, nimesoma neno, nimesikia mafundisho, na sasa natakiwa kuyatendea kazi. Sasa nayatendea kazi ili iweze kuzaa matunda. Ndio maana Yakobo anasema katika sura ile ya kwanza mstari ule wa 22 ya kwamba tusiwe tu wasikiaji, bali tuwe na watendaji wa lile neno. Sasa tunapokuwa watendaji wa neno, ndipo pale sasa ninapotenda na mwaga mbegu. Kutendea kazi neno ndio kumwaga kwangu ile mbegu, kwa sababu nilikula kile chakula, nilikula lile tunda, lazima mimi nitoe kile ambacho nilichokula, nikitendee kazi. Na kwa kukitendea kwangu kazi, lazima watu wengine waone kitu kutoka kwangu, lazima waone kitu ambacho ni cha tofauti. Sasa hichi ni mtu anatakiwa sasa, ni homework yangu mimi mwenyewe, ni homework yetu tulioko mahali hapa. Ninapoenda nyumbani nitafakari, watu wanaona nini kwangu? Watu wanaponitazama mimi wanaona nini? Mtu ukiniona mimi wewe unaona nini kwangu? Mimi nimesimama hapa mbele, napiga kelele hapa nasema, lakini wewe unaona nini? Kwa sababu unanijuaje mimi? Unanifahamuje mimi? Unanipigia mahesabu gani nimesimama mahali hapa? Je, ninapotoa neno kama hivi ninavyosema, je, unawaza tu kwamba huyu mama si nilimwona juzi mahali fulani, huyu anajifanya kwamba anahubiri hapa? Unawaza nini? Unawaza nini juu yangu? Unaona nini kwangu? Sasa mimi ndo natakiwa sasa nifanye haya. Nimekula tunda. Mimi ninachotoa ni kile nilichokula. Kwa hiyo mimi hapa namwaga mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namwaga mbegu ili ikaote sasa. Kwa hiyo mimi nimeshakula lile tunda. Kwa hiyo ninapomwaga sasa ili tunda hilo ambalo nilikula mimi, wakati Bwana anasema na mimi kuhusu neno hili, alikuwa ana matazamio ya kwamba kuna mtu anatakiwa akaongezeke. Alikuwa na matazamio kwamba kuna mtu anatakiwa akainuliwe. Alikuwa na matazamio kwamba kuna mtu anatakiwa apige hatua kutoka mahali alikuwa aende katika mahali kwingine. Alikuwa na matazamio kwamba kuna mtu ambaye amedhoofika anatakiwa ahuishwe tena kwa upya. Alikuwa na matazamio kwamba kuna mtu alikuwa amerudi nyuma anatakiwa asogee mbele tena, anatakiwa ashtuliwe. Ana matazamio ya kwamba kuna mtu ambaye amepotea njia anatakiwa arudishwe katika njia. Alikuwa na matazamio kwamba kuna mtu aliyekufa anatakiwa afufuliwe. Ana matazamio mengi kupitia kile ambacho alichosema. Sasa kile ambacho Bwana anakileta kwako siku zote, ujue kabisa kwamba ana matazamio kupitia hicho. Usije ukakaa ukafikiri kwamba wewe ni mwenda kanisani tu, kwamba mimi Jumapili naenda kanisani kukaa ama kwenda kufanya hivi na hivi na hivi, alafu kisha niondoke niende zangu. Mimi hiyo ndio nilikataaka. Na ndio maana hata leo mnaona hakuna watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbegu lazima izae. Chakula unachokula lazima kizae. La sivyo utafuga kansa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utafuga kansa. Na mwisho wa kufuga kansa itakumaliza wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mwisho wa kwisha watu watakukaba, watataka ufanye wanavyotaka wao. Kwa sababu wamekukona kwanza. Na wewe kama ndio ulikula katika mche ule, utaondoka tu kwenye mche ule, utaanza kula kwenye mfereji mwingine. Na utakapoanza kula kwenye mfereji mwingine, kwa sababu nataka nimfurahishe fulani, nataka niwafurahishe wakina fulani, kwa hiyo maana yake ni kwamba nitaacha kuzalisha na sitazalisha katika mkondo ule ambaye ni wa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwapaka ule ushuhuda yule mchungaji aliongozaga sala ya toba na waumini wake, kwa sababu wakiwa alisema kweli. Wakamwambia usituletee hapa, tutaondoka wote. Na akiangalia watu wana pesa, wana magari, wana nini, akapiga magoti. Washirika wakamuongoza mchungaji sala ya toba. Kama sio wazimu ni kitu gani hicho? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu wameguswa kwamba wao walikuwa wanakula tu, wanakula, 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 wanakula matunda, mbegu wanatupa, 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 wanatupa. Mchungaji siku alikuja tu kama vile ana kichaa, akapiga kelele akasema, akahubiri. Wakasema utuletee mahubiri gani leo? Wakainuka wote wakasema tunaondoka zetu. Wale waliokuwa ndio wenye pesa wanamwangalia mchungaji, wakasema tunaondoka, usituletee. Mchungaji akasema sasa inabidi upige magoti, umetukosea. Wakamuongoza sala ya toba. Ujinga gani huu? Na akasema kwamba mimi nitabaki na kile ambacho nimekula, nitabaki nacho mimi mwenyewe, nitakitendea kazi mimi mwenyewe. Hakuna mahali naenda nikisema hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaonaje kwamba Kristo Yesu angekuja na asingepiga kelele? Leo wokovu ungetokea wapi? Unaonaje kwamba mitume wale wanafunzi baada ya kukaa na Kristo Yesu wakiwa 12, mmoja akasaliti akaenda. Unaonaje wale 11 kama wangejifungia kwenye chumba kile na wasingeenda tena mahali? Na hata walipojaribu kukaa na kuto kuondoka, Bwana alileta dhiki, alileta akawatawanya. Ndio mpaka na Stefano akapigwa mawe wakafa. Ili nini? Wakamwage mbegu. Na leo tunaishi katika wokovu, tumefika mahali kazi yetu ni kukimbia tu tukitafuta pesa. Sasa sisemi kwamba kutafuta pesa kwenye kufanya kazi, tukitafuta miujiza, kwa sababu tumekabwa. Bwana ameshaleta ile dhoruba ambayo katika dhoruba hiyo ni kwamba tumekula, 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 tunatakiwa tumwage mbegu, lakini hatuko tayari kumwaga mbegu. Sasa ile dhoruba ambayo imepigwa kwetu sisi ndio tunabaki tunahangaika, tunabaki tunahangaika, tunabaki tunahangaika. Ndicho ambacho kilikuta na mitume wakapigwa, wakasambazwa. Na kifo cha Stefano ndio kilitawanya watu. Ukisoma Biblia utaona kwamba kifo kile kiliwafanya wakaenda Samaria, wakaenda kule miisho, waliingia kila mahali wakaenda, na injili ikafika kila mahali. Lakini walipokuwa mwanzoni wamekaa sawa sawa na ile Matendo sura ya 2, wakaona wamehubiri watu pale, watu ni wengi, watu 3000 wameokoka. Kanisa si ndio hii? Mimi si ndio nimekaa hapa. Sasa pesa zinakuja, mimi naenda kuhubiri injili tena, natafuta nini na watu washakuja huko hapo ndani. Kwa hiyo wakakaa, wakaanza kuwa wavivu, wakaacha kufanya kile ambacho walitakiwa, wakasahau kwamba hey, mche uliotupa chini, mche uliowekwa kwenye ardhi unadai, unadai kwa sababu wamekula matunda yake. Na yale matunda ambayo wamekula, lazima ile mbegu imwagike kwenye ardhi. Na ardhi ni ulimwengu, walipewa maeneo ya kwenda. Ardhi ni maeneo walitakiwa kwenda. Sasa wao wakakaa mahali pamoja, Yesu akaja akaleta dhoruba, akapiga, wakasambaratika wote, na Stefano wa watu wakafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu, kuna vitu vingine ambavyo tunafikiri kwa akili zetu fupi za kibinadamu, tunafikiria kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anashughulika navyo. Kuna vitu ambavyo Mungu hana habari navyo. Angekuwa na habari na vitu hivyo, Stefano asingepigwa mawe akafa. Mungu angetafuta njia nyingine ya kuwatawanya. Lakini hata kifo cha Stefano hakikusumbua Mungu kwa sababu alikuwa anajua, si unakuja kwangu, sasa shida iko wapi? Ni wewe unayetaka kukaa hapa duniani ndio utaona kwamba Mungu ni mbaya, kwamba kwa nini alimuondoa huyu? Kwa nini alimuondoa huyu? Lakini kwake yeye vitu havisumbuki kwa sababu already alishasema kwamba hapa sio kwetu. Sasa wewe utamwonaje kwamba kwa nini aliondoka? Kwa nini ameondoka huyu? Kwa nini Mungu amemchukua? Kwa nini hivi na hivi? Nani alikuambia hapa kwenu? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwa ule muda nilionao natakiwa niukomboe wakati. Kila tunda ninalokula nihakikishe kwamba mbegu naitupa mahali sahihi ili iweze kuzaa, ili iweze kuzaa. Kila ninapotembea, ili mbegu iwe inazaa, mbegu iwe inazaa. Nikienda huku mbegu inazaa, nikienda huku mbegu inazaa. Ndio mimi nasemaga kwamba kila mahali nachafua hali ya hewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mahali mimi nachafuaga hali ya hewa na kweli ya Mungu. Usinifuate tu ukaniambia kwamba unataka sio kufanya nini, nakuuliza naweza kupata nafasi ya kuhubiri pale? Nafanyaga hivi. Nataka nitupe mbegu mahali popote, kwa sababu ninavyolishwa ni vingi. Sasa mimi nitavipeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nitavipeleka wapi? Ni kama vile Elia ambaye siku hiyo anatakiwa kuondoka, ameshaambiwa amchukue Elisha. Ameshaambiwa kabisa kwamba Elisha achukue nafasi yake. Yeye bado anang'ang'ania, hataki kumwachia nafasi. Anakataa kutupa ile mbegu. Sasa nikuambie kitu kimoja, mbinguni hakuna wokovu. Wokovu uko hapa duniani. Wokovu uliestablishiwa mbinguni, lakini ukatupwa hapo, ukaletwa hapa duniani ili ulimwengu uokolewe. Sasa wewe uliyeokoka, haya ukakae na homework nyingine hiyo ya tatu, ulishamzalia Bwana matunda gani?
Ulikuwa unafanya nini sasa? Mimi nimekuacha. Umekula matunda yangu, umekula kila siku unachuma tu. Kila siku unachuma tu. Kila siku unachuma tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuukomboa wakati. Na mitume walipofikishwa katika hatua hiyo walikuwa kama vichaa. Na hasa aliyekuja kuwavuruga zaidi ni Paulo. Paulo alipokuja, ye hakuwa na Yesu, lakini alikula matunda kwa siku tatu tu. Ile siku tatu alimaliza kazi na akafanya kazi kubwa kuliko hata wale wengine wote waliokuwa na Yesu. Kwa hiyo tunaona kwamba lile neno ambalo Kristo Yesu alisema kwamba wengine waliajiriwa asubuhi, wengine wakaajiriwa mchana, wengine wakaajiriwa jioni, lakini wote wakalipwa bei moja. Wengine walikaa na Yesu, walikaa na Yesu wanafunzi, wakala na Yesu, wakamshika na mikono, wakasema naye, wakafurahi naye. Na Paulo hakukaa na Yesu, hakumjua Yesu kwa maana udhihirisho wa uhalisia wake. Ye alikutana naye kwenye maono. Lakini kina Petro walikaa naye, wakala naye. Hiyo ni furaha iliyoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa tunaangalia, tunaona kabisa kwamba kila tunda alilokula Paulo alimwaga mbegu sehemu sahihi. Kila tunda alilokula alimwaga mbegu sehemu sahihi, kwa sababu aliangalia muda alio nao, akasema sina muda tena wa kuishi hapa duniani. Mimi ngojeni niwaambie kitu kimoja, wala msije mkasema kwamba sasa wewe unasema hivi kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Hakuna, mimi kwanza washirika nashangaga hilo jina la washirika limetokea wapi? Sisi sote ni watumishi wa Mungu kwa sababu tunatumika kwa Bwana. Tunatumika kwa Bwana. Kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Mimi hata juzi hiyo tuna jirani yetu, kuna mwenye duka pale amekufa. Yaani huyo mtu alinifanya nikatafakari kupita maelezo. Siku zote ninapoona mtu ameondoka duniani, sina kitu chengine mimi siangaliagi sijui amekufa sijui ameondoka, mimi navuka mpaka naenda katika ulimwengu wa pili. Nabaki najiuliza, huyu mtu alipoondoka aliondoka akiwa na hali gani? Hicho ndio huwa natafuta. Nataka kujua kwamba alikufaje. Kwa sababu nataka nione kwamba je, mwisho wake ulikuwaje? Je, alikuwa na mwisho mwema ama ni mwisho gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka kulikuwa na waizi wawili pale msalabani, lakini mwisho wao kila mmoja ulikuwa tofauti. Wa huyu ulikuwa tofauti na wa huyu ulikuwa tofauti. Wa huyu alienda, alitukana akaenda, na wa huyu aliomba rehema na akapanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mmoja tunapokuwa hapa duniani, kila mmoja ana mwisho wake wa tofauti. Na mimi hayo ndio huwa nayatafakari siku zote. Na kila ninapotafakari hayo yanifanya ama yananifanya mimi napiga mbio kwa kasi, kwa sababu hakuna aliyeniambia kwamba kesho nitakuwepo. Hakuna mtu amenipromise hilo. Hata Mungu hajanipromise, hajaniambia. Ameniambia tu atanilinda, lakini hajaniambia kwamba kesho nitaishi. Sasa kwa sababu hakuna mtu ambaye alishanipromise, wacha nafsi yangu isinidanganye, wacha moyo wangu usinidanganye kwamba kwa sababu nimeona leo nipo nikafikiria na kesho nitakuwepo. Watu wengi walifikiria na kesho wapo, lakini hawapo. Hawapo. Siku zote mimi nasema, nakaaga pale nyumbani, kuna sehemu ambayo mume wangu alikuwa anakaaga, naangalia lile kochi, naona kivuli kwa sababu alikuwa anakaaga pale, lakini hayuko sasa. Na wengine na wengine na mwingine na mwingine. Hata baba mmoja amekufa juzi, nikashtuka kabisa. Nikasema baba, mbona mimi nimemuona hapa, nimekwenda nyumbani kwake hizi tofali, ndio siku ambayo nimetofali. Nikasema mimi sina hela, ngoja niende nikachukue. Nikasema naombeni mifuko 10 ya simenti, naombeni na nini? Kwa sababu tunataka tufanye nini hapa tuweke ukuta. Nimefika pale mahali na mwana anazunguka na simu yake tu hivi, yaani tu simu tu anazunguka nayo, akienda nayo hivi, mkono kwake anaenda nayo hivi. Nimechukua vitu nimeenda. Alfajiri nakuja kuambiwa ya kwamba ameondoka. Nilishoot mpaka katika ulimwengu wa pili, nikaanza kujiuliza maswali. Nikasema hivi ingekuwa ni mimi, kwani yeye alimkosea nini Mungu? Kwani yeye amemkosea nini Mungu? Hivi ingekuwa ni mimi ndio nimeondoka, mimi ningekuwa wapi leo? Sasa hivi mimi ningekuwa wapi? Sasa hiyo ni kila nikiiwaza hiyo, nikiitafakari hiyo, na nilipoitafakari inanipa nguvu mpya ya kumwaga mbegu ardhini, ya kuendelea kumwaga mbegu ardhini, ya kuendelea kumwaga mbegu ardhini bila aibu na bila kuogopa. Hata mtu anione vipi, hiyo ni matatizo yake. Mimi business yangu ni moja tu, nataka kwenda mbinguni, na nikifika mbinguni nataka taji yangu, kama Paulo alivyosema. Akasema mimi sitaki kupiga ngumi hewa, sitaki kupiga ngumi hewa, na sitaki kuwahubiria wengine, mwisho mimi niwe wa kukataliwa. Kwa hiyo kila mwanadamu anayeishi na sisi tunaoishi mahali hapa tuelewe kabisa kwamba kuna mche uliomwagwa ardhini, ulichimbwa, shimo lilichimbwa na ule mche ukatundikwa pale. Mche ule ulikuwa umebeba mbegu nyingi sana ndani yake, na mbegu zile zinadai.
Zinadai maana ziliachiliwa. Ni mbegu zilitoka mbinguni zinaachiliwa, hazitakiwi kurudi kule. Na nisikilizeni niwaambie, tukibahatika kuingia kule, jamani, nafikiri tutatoa machozi. Tutatoa machozi. Tutatoa machozi. Tutatoa machozi. Machozi gani? Tutatoa machozi kwa sababu kwanza, machozi ya kwanza namba moja yatakuwa ni ya furaha, kwa sababu utasema nashukuru nimefika. Yaani hapo ndio nimemaliza kazi sasa. Katika vitu vyote nilikuwa nikichuchumilia nimeshinda. Nitashukuru kwa machozi. Chozi la pili ambalo nitakalolitoa ni chozi ambalo nitakapowatafuta watu niliodhania kwamba nitawakuta pale alafu nisiwaone. Sasa mimi sijui kama nitaruhusiwa kulia kule mbinguni, mimi sijui. Lakini nitakuwa na huzuni ndani yangu. Sasa kila nikiangalia hivi, mimi natamani kushika hata viboko nichape watu. Yaani naona kama vile wewe kwa nini hutaki kusikia? Wewe kwa nini hutaki? Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani nishike viboko. Natamani. Kwa sababu nasema natamani kuona kwamba akili ya mtu inafunguka. Natamani kuona moyo wa mtu unafunguka. Maana nasema mimi sielewi. Sielewi kwa nini wewe huelewi. Hapo ndio nina shida mimi. Kwa nini wewe huelewi? Kwa nini wewe huelewi? Wewe si unajua kuna dhambi eh? Si unajua kuna motoni eh? Si unajua kuna shetani eh? Si unajua kuna Yesu eh? Shida yako ni nini sasa huelewi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mbegu. Nakula matunda na nina kiu, nina njaa. Kwa sababu huwezi kula matunda kama hauna njaa na huwezi kuyala kama hauna kiu. Maana kuna matunda yatoayo maji kama juice, kama machungwa, madansi yanatoa maji, kama apples ukila utafyonza yale maji yake. Na kuna matunda ambayo ni makavu, kuna ndizi, kuna mapapai na kadhalika. Matikiti maji yanatoa maji. Kwa hiyo nafika mahali naona kwamba neema ya Mungu ilitoshe kanisa. Neema ya Mungu ilitoshe kanisa tuweze kufika mahali pa kufahamu. Neema ya Mungu itutoshe sisi kama kanisa ili tuweze kuelewa kwamba nini tunachotakiwa kufanya. Sijaokoka mimi ili niweze kubaki kama nilivyo, kwa sababu wengi tunatembea kama matasa. Kama matasa, kwa sababu sasa ninaposhindwa kumwaga ile mbegu, ina maana kama nilivyosema mwanzo, ukame unaanza kuonekana mahali pale, kunakuwa jangwa. Na jangwa likiwepo mahali pale, ninakuwa sina uwezo hata wa kumsaidia mtu wala kumtoa mtu mahali. Kwa hiyo yeye analia na mimi nitakuwa nalia. Na hiyo ndio hali ambayo tunaiona kanisa leo iko nayo. Wenye dhambi wanalia dhiki na sisi tunalia dhiki. Sasa wa kumtoa mwenzio kwenye dhiki ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana shetani akainua watumishi wake. Akasema mimi nitawasaidia. Maana sasa hakuna kumsaidia mwenzie. Kwamba huko ndio mlitakiwa mwasaidie wao na nyinyi mko hoi. Mimi nawasaidia. Kwa hiyo ndio akainua na kuona kwamba namna gani anavyoweza kusaidia. Sasa sisi kama wana wa Mungu tunapopandwa mahali, uko ulikopandwa, uko kanisani kwako, uko hapa, umepandwa mahali hapa kama mbegu, na wewe kama mbegu lazima uwe umeacha mbegu hapo mahali. Yaani siku unapoondoka hapa duniani lazima uhakikishe umeacha mbegu ambayo itakuwa nayo inaendelea. Haleluya. Na hiyo ndio maana wale wanafunzi wa Yesu, Kristo Yesu alipoondoka, ndio maana walifanya kazi kwa bidii sana, kwa sababu walikuwa wanahakikisha kwamba kwa muda walioko hapa duniani waachilie mbegu ambayo itabaki ni kijiti cha kupokezana. Yesu alibeba kile kijiti kwa muda wa miaka 3.5, akawakabidhi nao wale wanafunzi wake ambao ndio mitume, nao wakabeba kwa wakati wao, na wao sasa wametukabidhi sisi katika kizazi na kizazi kulingana na yale makanisa saba kama yalivyotajwa katika Ufunuo. Sasa ukiangalia, ukisoma katika yale makanisa saba, sifungui Biblia leo kwa sababu nina mambo mengi ya kuyaweka kabla sijaanza kesho sasa kufundisha. Kwa hiyo tunatembea na ule mstari mmoja tu. Ukisoma katika ile sura ya kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 3 ya Ufunuo, unaona Yohana akiwa ameonyeshwa habari za makanisa, malaika wale saba wa kanisa. Kwa katika kila kipindi kulikuwa na malaika. Na sasa hivi tuko katika kipindi cha Laodikia, tunajua kwamba tuko katika kipindi cha mwisho ambacho yuko malaika wa wakati wa mwisho, ambaye sasa hichi ndio kipindi ambacho ni kibaya tena ni cha hatari sana, kwa sababu sisi sote tunajiona kwamba tumevaa nguo, lakini mbele za Mungu tuko uchi. Sisi sote tunaona kwamba tunaona, lakini mbele za Mungu tu vipofu.
Tunaona kabisa kwamba tuko sawa, lakini mbele za Mungu hatuko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunahitaji lile neno lake ambalo limebeba uhalisia wa mche wake ili liweze sasa kutusaidia na kuweza kufika katika ile hatua ya kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika wakati ule wa mwanzo, katika kile kitabu cha Mwanzo tumesoma hapa sura ile ya kwanza mstari wa 29, tumeona jinsi gani ambavyo Mungu aliachilia ile miche kwa ajili ya kupeana chakula, lakini aliweka agizo, akaweka sharti katika mti mmoja kwamba huo usiguswe, usiliwe. Na huo mti ambao alisema usiguswe, usiliwe, okay, nitaieleza tu kwa sababu ya kutoa maelezo vizuri. Huo mti ni mti ule ambao acha tu nitasema yale ambayo tunaojifunza darasani kwenye chuo chetu. Ni ule mti ambao unabeba mema na mabaya. Mema na nini? Na mabaya. Sasa katika ule mema na mabaya, sisi hapa si ndio tuliumbwa tukae hapa kujua mema tu, na hapa ni kutokana na lile anguko la shetani akiwa Lusiferi, ndio aliachilia yale mabaya. Sasa hapa ndipo kwenye mti huu ndipo penye ukame, kwamba ukiwa hapa wewe umeokoka hapa, ukala tunda la hapa, lazima utakauka, kwa sababu mti huu matunda yake hayana uzao hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayana uzao upande wa Mungu. Sasa hapo ndipo tunapokuwa na shida, ama ndipo shida inapotokea. Sasa tukiangalia tunamwona kwamba Hawa na Adamu baada ya kula katika mti huo, ndipo tunaona ni jinsi gani ambavyo mbegu ile ya ufalme wa shetani ilishindwa kuzaa katika ufalme wa Mungu, na wakatakiwa waondoke katika ufalme wa Mungu kwa sababu tayari walikuwa wamekwisha jichanganya. Na sisi sasa kama kanisa, homework nyingine ambayo tunatakiwa tuende nayo, niende pia nikakae nianze kujiuliza na kujitafakari. Je, mimi naonja katika mti ule wa mabaya ama ninaishi nikila katika mti ule wa mema tu? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, nakula katika mti wa mema ili mbegu kwa sababu kama mimi nakula katika mti wa mabaya, ina maana ndani yangu kutakuwa na ukame, sitakuwa na kitu cha kumsaidia nacho mtu. Huo ndio udhihirisho sasa, ule udhihirisho wa Mungu katika kumzalia matunda. Kama mimi nakula kutoka katika ule mti mbaya ambao ni wa uovu, kwa maana kwamba maisha yangu na jinsi yangu nimejichanganya na uovu, ni ngumu sana udhihirisho wa Mungu kuonekana ndani yangu, hata kuweza kumzalia matunda katika muonekano wangu, tabia zangu, mwenendo wangu na kuishi kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ni dhahiri inaonekana, na ndio maana leo wokovu unatukana, kwamba kila mahali wokovu unatukana, Kristo Yesu anatukana, kwa sababu kuna watu ambao tunakula katika ule mti wa mabaya, mti ambao umebeba mche wa ule ubaya ambaye Bwana alishaukata, kwa sababu Mungu alishaukata ule mti. Kwa hiyo hauna uzao, kwa sababu pale hauna uzao wowote unaoweza kuwa ni uzao wa kudumu wa umilele, kwa maana mti wenye faida katika umilele ulishakatwa tangu wakati shetani alipopokea hukumu yake, kwamba ule ndio wakati ambao Mungu aliondoa uzao, aliondoa ile nguvu ya kuzalisha kutoka katika mti ule. Na kwa sababu iliondolewa, ndio maana kwamba tunaambiwa kwamba mtu atakaiona nafsi yake ataipoteza. Kwa sababu kuipoteza kwa namna gani? Anaingia mahali ambapo hapazalishi, matokeo yake ni hasara. Sasa mimi nikienda jehanamu moto kuna faida gani? Si ni kwenye mateso kule, hakuna faida yoyote. Lakini nikienda katika uzima wa milele ndiko kwenye faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba mti ule ambao ni wa mabaya, maanake ni kwa kifupi tu ni jinsi ambavyo mtu anavyoweza kujichanganya na uovu, kwamba mimi nikijichanganya na uovu, uzao ule wa Mungu unaondoka ndani yangu, na matokeo yake nitakuwa baridi, nitaishi sawasawa na udunia. Na ndio maana Warumi sura ya 12 anasema hivyo mstari wa kwanza na wa pili, akisema tusifuatishe namna ya dunia hii, kwa sababu na tujitoe tuwe dhabihu iliyo hai na takatifu mbele za Mungu. Kujitoa kuwa dhabihu hai na takatifu mbele za Mungu ni kwa jinsi nitakavyokaa katika ule mti ambao umebeba mema ndani yake, matunda yake ni mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunda lolote ambalo linaliwa ina maana lazima liweze kuzaa. Na kitu ambacho nimemshangaa Mungu, demonstration, yani demonstration, yani mfano amefanya mifano yake katika Agano la Kale ambayo ni mifano inayobeba sasa maisha yetu ya sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda na mimi katika Walawi, nimalize na hapo. Neema Mungu itoshe. Nitakuwa nimeweka utangulizi mzuri tu kwa ajili ya kuweza kuanza. Walawi sura ile ya 25. Kuna kitu Bwana anataka kusema na sisi kuhusiana na kumzalia matunda, na neema yake Mungu itutoshe kuweza kuelewa ili tuweze kumzalia matunda. Itatupa sisi kuweza kuondoka katika ile hali ya mazoea ya wokovu. Walawi sura 25 mstari ni wa 3 mpaka wa 21, lakini nitasoma tu vipande vipande, ila wewe utaandika tu, ukienda unaweza ukasoma wewe mwenyewe. Mstari wa 3 Biblia inasema hivi: panda shamba lako miaka 6, na miaka 6 lipelee shamba lako la mizabibu na kuyachuma matunda yake. Unaona, katika hii sura ya 3 inazungumzia kuhusiana na kupanda na kuchuma. Kwa maana yake kupanda, umeota na kula. Yaani nachukua sasa imeshakuwa matunda, naweza nikala. Ukienda kwenye mstari wa 4 anasema, lakini katika mwaka wa 7 itakuwa ni sabato ya kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi, ni sabato kwa Bwana. Usipande shamba lako wala usipelee shamba lako la mzabibu. Kwamba mwaka huo wa 7 hapo umepewa kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa 6. Hakikisha kila kitu kimekaa vizuri na miche yako imekua na mpaka wakati wa kuweza yani unaona yale matunda. Na mwaka wa 4 mwaka wa 7 sorry, unaambiwa usifanye chochote kwa sababu ni mwaka wa Sabato. Anasema mwaka mstari ule wa 19, nitaruka mpaka kwenda mstari wa 19. Mstari wa 19 anazungumzia, anasema, nayo nchi itazaa matunda yake, nanyi mtakula na kushiba na kuketi humo salama. Ukienda kwenye mstari ule wa 21, nitaruka, wacha nisome tu yote, wacha niende mpaka 20 mpaka 21 kuleta maana halisi. Anasema na mstari wa 20, na kama mkisema, je, mwaka wa 7 tutakula nini? Angalieni, hatutapanda mbegu wala kukusanya maongeo yetu. Ndipo nitawaamria baraka yangu iwe juu yenu mwaka wa 6, nayo utazaa matunda hesabu ya miaka 3. Na mwaka wa 8 mtapanda mbegu na kuyala yale matunda. Akiba hiyo ya zamani hata mwaka wa kenda, hata matunda yake yatakapoletwa ndani, mtakula hiyo akiba ya zamani. Mstari wa 23 anasema, nayo nchi haitauzwa kabisa, haitauzwa kabisa kabisa, kwani nchi ni yangu mimi, maana ninyi ni wageni na wasafiri wangu, nanyi mtatoa ukombozi kwa ajili ya nchi katika nchi yote ya milki yenu. Mstari wa 25 anasema kwamba nduguyo amekuwa maskini na kuuza sehemu ya milki yake, ndipo jamaa yake aliye karibu naye atakuja naye ataikomboa ile aliyoiuza nduguye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapo sasa ni kusaidiana, kwamba ndugu sasa anakwenda kumsaidia ndugu ambaye yuko kwenye shida ili aweze kupona, kwamba ile mbegu kama nilivyosema inapandwa kwenye ardhi, inapopandwa kwenye ardhi ina maana itaota kule. Kwa hiyo mimi tayari nimeshamsaidia mtu, kama jinsi ambavyo neno linasema hapa, nimeshamsaidia mtu ambaye alikuwa katika dhiki, wakati alipokuwa kwenye tabu, akaingia kwenye mikono ya adui, akaingia kwenye mikono ya wakopeshaji.
Na akafika mahali akashindwa kulipa kwa sababu dhiki yake bado ipo, na dhiki yake sasa inaondolewa na mbegu hii. Ndio pale tunasema kwamba mtu anayetaka kupata uzima aje kwa Yesu, anayetaka ni utajiri wa utukufu aje kwa Yesu, anayetaka uzima wa milele aje kwa Yesu, kwa maana kwamba Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Sasa hapa huyu anaambiwa kwamba katika mwaka huo atamsaidia ndugu yake, atamsaidia ndugu yake ambaye alikuwa katika uhitaji, kwamba aliweka kitu rahani akakopa na akashindwa kukomboa. Kwa hiyo sasa mimi naenda kumlipia lile deni katika lile tunda mimi nimekula kwenye mche wa Yesu Kristo. Kwa hiyo Kristo Yesu alilipa deni letu pale msalabani. Mimi nimechuma katika hilo, nimekula. Kwa hiyo ile mbegu itokanayo na lile deni ambalo Kristo alilipa, ndio nimeenda nikaipanda kwa yule mtu. Na ninapoipanda kwa yule mtu, yule mtu anaondoka katika kile kifungo, anaingia sasa katika ule uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huu ni uhalisia wa mwilini ambao umekuwa ukizungumzwa mahali hapa. Wameambiwa wapande mbegu zao, walime mashamba yao, wapande mbegu zao miaka 6, kila kitu kitakuwa kimekaa vizuri. Lakini wakaambiwa kwenye mwaka wa 7 wasifanye kitu chochote. Maana ule ni mwaka wa Sabato, ni mwaka wa Bwana. Ni mwaka ama ni ile siku ya 7 ambayo Mungu aliweza kustarehe. Lakini katika ile miaka 6 watakula, watakapovuna watavuna chakula ambacho kitawavusha hata ule mwaka mmoja ambaye ni wa Sabato. Na ule mwaka Mungu alikuwa ameuweka kwamba walio na uhitaji, maana kulikuwa na watu walikuwa maskini, kuna watu ambao walikuwa na uhitaji, aliwapa uhuru wa kwenda kwenye mashamba kuchukua kilichobaki, na wale ambao walikuwa wanalima walikuwa hawavuni mazao yote, walikuwa wanaacha baadhi ya mazao. Ukisoma peke yako, mimi nimerukaruka, ukisoma peke yako utakuta haya ninayoelezea. Kwa hiyo walikuwa wanalima, wanapanda, wakati wa kuvuna kuna vitu mabaki walikuwa wanaacha, na walikuwa wanaacha kwa ajili ya wale wahitaji ambao ni maskini. Kuna watu ambao ni wazito, kuna watu ambao hawana uwezo wa kukimbia na kuweza kufika mahali ambapo wewe unaweza kukimbia na kufika. Kwa hiyo unaacha mabaki fulani kwa ajili yao. Kwa hiyo Mungu akawa amewaambia mwaka huo na mwaka 8 watakula watu, wataenda kwenye shamba wanakula mezani kwa Bwana, kwamba ni Bwana mwenyewe ndio anawaendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huo ni wakati ambapo mimi naweza kwenda kushuhudia, naweza kufanya ushuhudiaji wa mtu mmoja mmoja. Mtu anaweza akaangalia maisha yangu na akayatamani, anaweza akasoma kitabu nilichoandika akaokoka. Watu wengi sana wamefunguliwa, watu wengi sana wameokoka kwa njia hiyo. Akasikiliza mahubiri yangu huko, akasoma mahubiri yangu mahali fulani. Kwa njia yoyote ile ambayo mtu anaweza akakutana na neno kutoka kwako, basi na akutane nalo. Alafu sasa kuna wakati ambapo ni wa Bwana. Kuna ule wakati ambapo yeye mwenyewe sasa ndio anasema sasa nenda mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda mahali fulani. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu pale hawana uwezo wa kuyafikia hayo ambayo wengine wanayafikia. Kwamba akasema nenda vijijini mahali ambapo watu hawafiki. Sasa leo hii nani anataka kwenda kijijini? Kila mtu anataka akawe kwenye hoteli ya nyota 3. Kila mtu anataka ahubiri Dar es Salaam. Kila mtu anataka ahubiri mahali ni mjini. Sasa wale ambao waliachiwa mabaki watawezaje kuyapokea mabaki kama wewe hutaki? Yesu asifiwe sana. Mamsika nikisema kesho twende kule Bagamoyo Changa kwa mabandiko, utakwenda? Tutaenda. Kwa neema ya Bwana utaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo ndo kuna nataka kumalizia kwa kusema kwamba inapofika kwenye hatua hii, inapofika kwenye hatua ya kumzalia Bwana matunda, nafsi lazima ife. Nafsi lazima ife, kwa sababu ile mbegu ambayo mimi, yani mbegu ya Kristo ambayo ninayokwenda kuipanda ardhini, haiwezi kuota kwa sababu huwa imeshikamana na mimi. Sawasawa na jinsi ambavyo Kristo Yesu alivyoachilia mbegu, mche ule akaupanda ardhini, ni yeye alikufa. Amina. Ni yeye alifanya nini? Alikufa. Ni yeye alienda chini ya ardhi. Ni yeye ndiyo alifufuka siku ya tatu. Sasa mimi siwezi kwenda chini ya ardhi, siwezi kufa nikafufuka kwa ajili ya kupeleka Injili, lakini nafsi yangu ndio imefungamanishwa na mbegu ile ya Kristo Yesu. Kwa hiyo mbegu ile ambayo ndio sasa ile mbegu ya tunda ambalo nimekula, lazima sasa ili mbegu ifungamanishwe na ile nafsi yangu, ile nafsi lazima ife. Lazima ife, kwa sababu mbegu inakuwa imeondoka kwenye tunda lake. Kwa hiyo mbegu ikishaondoka kwenye tunda lake inapoteza uhai kule ndani, kwa sababu ndani ya tunda mbegu ilikuwa inahifadhiwa kwenye lile tunda ikisubiri siku ya kutoka pale.
Na ikishatoka kwanza hupoteza uhai, na ikipoteza uhai ndipo inakuja kuzaa. Haiwezi kuzaa ikiwa hai. Na sasa ili iweze kuungamanishwa na nafsi yangu, nafsi yangu inatakiwa ipoteze uhai wake pia. Kwamba nafsi yangu ikiwa hai haiwezi kuungamanishwa na mbegu, haiwezi kuungamanishwa na ile mbegu. Ndio maana hata nikila namna gani katika mche wa Bwana, hata nikila namna gani kwa neno la Kristo, hata nikafundishwa namna gani, hata nikaenda kanisani kila siku asubuhi, mchana na jioni, hata nikaenda kanisani nikashinda kanisani kuanzia asubuhi mpaka jioni, hata nikashinda kwenye Biblia kuanzia asubuhi na jioni, kama nafsi yangu haitakufa, haitaweza kuungamanishwa na ile mbegu ili iweze kuzaa matunda, kwa sababu nafsi ndiyo inayopeleka ile mbegu chini ya ardhi. Kwamba nafsi ndio inayopeleka ile mbegu kwa yule mtu. Kwa maana inapelekaje? Kwamba lazima yule mtu mimi nimchukue nimweke ndani yangu, na nikimchukua nikimweka ndani yangu, ina maana kila kitu ambacho kiovu, kigumu, kibaya kilichoko ndani yake nitakisikia mimi, nitakipokea mimi, ili yeye aweze kuwa salama. Na kwa maana hiyo ni kwamba kile ambacho nilikuwa siwezi kufanya, ina maana kwamba nafsi yangu itabidi ifanye, na nafsi haiwezi kufanya kama bado iko hai. Kwa hiyo nafsi lazima ife, ndipo sasa ile mbegu inaweza ikazaa matunda. Na hapa ndio tunaona kwamba tatizo tuko nalo kwamba tunakula tunakula, lakini tumeshindwa na tumekosa uwezo wa kuzaa, kwa sababu shida tulio nayo, nafsi zetu bado zinadai. Tumeipatia nafsi yetu nafasi na tukaondoa nafasi ya mbegu. Kwa hiyo mbegu zimebaki zinahengi, zinakosa mahali pa kwenda, kwa maana haziwezi kuingia kwenye udongo ambao unatakiwa kusababisha ile mbegu iweze kuzaa. Na ndiyo hapa nikisema nafsi lazima ife, ndio tunarudi pale kwamba ili ile mche uweze kupandwa katika mbegu ya ardhi kama tulivyoona pale kwa Yesu, ilimlazimu na ikamgharimu kuacha enzi yake, ilimlazimu na kumgharimu kuacha fahari yake, ilimlazimu na ikamgharimu kuondoa kila kitu chake ambacho alichonacho, akabaki kama mtu, kama mwanadamu, ndiposa akaweza kusindikiza ile mbegu ikaingia kwenye ardhi. Kinyume na hapo asingeweza kufa, kwa sababu kifo hakikuwepo ndani yake, na ilibidi lazima kifo kiingie ndani yake. Kwa maana hiyo uungu ulikuwa lazima ufe ili wanadamu uweze kuwepo, ndipo kifo kiweze kuwepo, na ndio aweze kubeba ile dhambi ambayo ni ya mwanadamu, aifili yeye mwenyewe pale katika msalaba na katika maisha yake, ndiposa akaweza kumaliza ile kazi. Na hata sisi sasa twatakiwa kumzalia matunda. Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya utangulizi huu ambaye Bwana umetupa kuweza kuweka, kwa sababu Bwana unataka kusema nasi kuhusiana na udhihirisho wako. Tunatamani kuona udhihirisho wako ukitenda kazi tangu ulipoanza kusema nasi Bwana, na hata leo Bwana bado tunatamani kusikia tena kutoka kwako. Wacha siku ya leo ambayo Bwana umeweka kama mwanzo ndani ya mioyo yetu, wacha tuende na katika tafakari zetu katika vitanda vyetu, Bwana ukainuliwe wewe na ukaseme na nafsi zetu na ukatutengeneze tunapokuwa vitandani mwetu, ukajihudhurishe katikati yetu katika maisha yetu, hata hiyo kesho neema yako itakapotutosha na hata tutakapoonana Bwana ukapata kutuinua tena kutoka katika kiwango kile ambacho tumekuwepo na kuingia katika kiwango kingine. Bwana Yesu, nakabidhi nafsi zetu mikononi mwako. Naomba uweza wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ukapate kutuwezesha kusimama kwa ajili yako. Bwana Yesu, ninaomba kama jinsi tulivyokabidhi nafsi zetu kwako tangu tulipoanza, tunaomba Baba utiisho katika nafsi zetu, ili Bwana zikaweze kukubali kubeba mbegu ambaye Bwana itokanayo na matunda tuliyokula kutoka kwenye mti wako, ili kuweza kuisindikiza katika ardhi. Nafsi zetu zimekuwa zikijiinua siku zote, nafsi zetu zimekuwa zikikataa, zimekuwa zikichagua, nafsi zetu zimekuwa zikikataa kile ambacho Bwana tumekusudiwa kukifanya. Lakini Bwana, wacha mapenzi yako yatimizwe katika maisha yetu, unapotufundisha tena namna gani ya kutembea katika njia zetu, ili Bwana tukakuzalia matunda. Sema na tabia zetu, sema na mwenendo wetu, sema na kila kitu chetu Bwana, ili Bwana tutakaposimama tuweze kukuzalia matunda yatakayokaa, matunda yapasayo toba na yatakayokaa, Kwa utukufu wako Baba, twajitiisha chini ya mkono wako ulio hodari katika mwanzo huu. Bwana Roho Mtakatifu, naomba ukatafakari nasi tunapokuwa katika vitanda vyetu, tunapotawanyika, Bwana ukaseme nasi, kila mmoja kwa jinsi yake, kwa jinsi ambavyo Bwana umesema nasi. Unatujua jinsi tulivyo na unatufahamu jinsi tulivyo, unajua hatua tulizo nazo, na ukaseme nasi kulingana na hatua zetu. Ni katika jina la Yesu najiweka wakfu mikononi mwako, hata mjoli wako uliosema nami ili kusema na kanisa. Mahali ambapo Bwana nimeshindwa kuweza kusimama sawa na mapenzi yako, bado nauliza rehema zako. Naomba Bwana neema yako endelee kuwa pamoja nami kwa ajili ya kuweza kuendelea kusimama na kusema maneno yako. Kwa utukufu wako Baba, nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Amina. Naomba nirejeshe kipindi.